Sasa ukinihitaji mimi nipo Kobelo. Sawa Chifu Zinja. Haya. Chifu Zinja.
Chifu.
Kobelo.
Vipi chifu wangu? Eh?
Unakuja unaita kwa nguvu hapo, una maana gani?
Ah, hamna chifu wangu, sijakuzoea. Kuna shida gani?
Unakuja unanistua. Kinguya,
Ndio chifu.
wakati nimelala hapa kuna baadhi ya mambo nilikuwa nayaona. Kobelo amenitokea
Kobelo ina maana chifu wangu, hiyo ndoto sio bule bule. Mbona siku zote hujaota mpaka huo umeota hilo swala?
na anasema yeye na mimi inatakiwa tushirikiane.
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah.
Kiza! Umeona kuna ugonjwa mkali sana unawasumbua wanaimaya. Je, unauonaje ugonjwa hapa kijijini?
Mkuu, huo ugonjwa huko hali mbaya, kila mtu anajikuna. Ye chifu saifa mjanja, ili haliwezi mpaka watakoma. Hakuna chakalia chuma cha mke wa kila kona.
Biki Pompi! Biki Pompi, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimekuja kwenye himaya hii kwa ajili ya kazi tu, si vinginevyo.
Kuja kwangu hapa na langu. Jana nimeitwa na chifu. Baada ya kufika pale chifu kanifukuza kwenye hiki kijiji. Kuanzia mimi, Kiza pamoja na mama Kivunde.
Biki Pompi, ina maana na wewe chifu amekufukuza?
Katufukuza wote, ila mimi nikamwambia kweli mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Babako kamfukuza Mwamvua, naona nifukuza mimi. Sawa, mimi naondoka, lakini kitu utachokiona hutaamini, nitakufanyia kitu kibaya. Mimi nikaondoka zangu.
Sawa sawa Biki Pompi, nimependa sana majibu uliompa. Sasa sikia, Kiza na Biki Pompi, inabidi hapa tuungane wote kwa pamoja. Letu liwe hili moja, tufanye kazi kwa ajili ya kumng'oa chifu. Mmenielewa Kiza?
Sawa, tumekuelewa. Lakini hata hapo mama Kivunde mimi nimemtuma, ana wiki sasa hivi hapa hayupo. Yuko huko kijiji kinachofuata hapo nimemtuma. Na yeye akirudi basi ataupata ujumbe.
Sawa Biki Pompi, naomba tufanye kazi hapa. Cha msingi inabidi tuondoke wote kwa pamoja, twendeni kwenye himaya yangu tukajipange kwa ajili ya kazi.
Sawa. Sawa.
Haina tabu.
Kila kukicha nyeo mnalianzisha nyeo, nimeshawachoka nyeo nyeo, mara naona mnauleta ubaya, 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 mmeuanzisha ubaya, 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 mara naona mnauleta ubaya, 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 mnautaka ubaya.
Shoga huyo.
Kwa hiyo ukiwasababu ya Musa utaona Firauni. Mimi tena nimekuwa shoga yako leo unaona?
Shoga yangu bado na yale yale tu.
Haya, niambie. Uko poa?
Mzima shoga yangu.
Ah, poa.
Shoga yangu. Si unajua mwenzio nilikuwa nauguza. Yale yote nilikwambia naomba unisamehe.
Kuna neno nataka kuniambia au sikuelewi bado vipi?
Hamna. Yaani nilikuwa natafuta muda tu wa kuja nyumbani kwako nije nikuombe msamaha.
Haya. Niambie.
Lakini shoga yangu, nina jambo limenikaa.
Niambie.
Sijui hata wapi la sehemu ya kwenda kuitulia.
Jambo gani tena?
Si unamjua mdogo wangu Kaundime na mume wake Kalia Chuma. Walikuja hapa kati.
Umo umo.
Hiyo siku wakati anakuja huko kwako, nilipishana nao njiani. Haya, wamefanya yapi tena?
Wala hawajafanya kitu chochote, ila yule bwana Chande tangu siku amewasindikiza wale Kaundime na Kalia Chuma mpaka leo sijamuona nyumbani.
Hey, nicheke mie na bwana mjini. Haya, yuko wapi?
Shoga yangu nitajuaje?
Nonje wewe rafiki yangu, sasa nikwambie. Umenikataa, umerukaruka, lakini mimi ndo shoga yako. Shoga yangu tangu shule. Kombolela, Kidali, Lede mama, lakini dakika ya mwisho kupata huyo mume ni tena mbaya, si nini? Akazadi nikajeka pembeni. Sikutaka makubwa. Na hili jambo hili nilikuwa nalijua kabla yako. Ila kwa vile ndo ila manzali leo umeanza mwenyewe kusema, ngoja na mimi niku. Unamtafuta Chande? Kwa macho yangu mawili Chande kaondoka na Maisara. Mama tafuta, zunguka kinchani unacheza humu tu. Kwa Maisara.
Wewe usiniambie.
Na ili umpate Maisara. Jumwambo unamjua? Huko ndo alipo Chande. Kwa hiyo umpate Chande, uende kwa Bimwamvua. Utamkuta. Ila shoga yangu usinitaje. Mimi naweza kusutwa aka naogopa. Umbea na upenda kwenye kusutwa. Kwa mama kazi kwa kukusuka, kunyoa. Ni kwa hiyo.
Aya shoga yangu. Yaani huyu Chande huyu. Chande huyu, Chande huyu, Chande huyu. Na huyo Maisara wake. Watanitambua. Na wafuata huko huko kwa Bimwamvua.
Kila kukicha nyeo, mnalianzisha nyeo, nimeshawachoka nyeo, nyeo, mara naona mnauleta ubaya, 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 mmeuanzisha ubaya, ubaya.
Mzumeni,
Kobelo.
nyanyuka njoo tukae hapa. Nilikuona.
Oh. Ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. Ah, hii. Yaani nimekuona kabisa. Karibu ndugu yangu. Mama, mavazi mapya. Mavazi mapya kabisa, yani safi. Yaani yamekupendeza.
Nashukuru.
Ulikuwa wapi ndugu yangu?
Baada ya kile kichupa kufika siku saba mbe mwenzako kilinichukua. Baada ya kunichukua kabisa kikanipeleka huko sijui kuzimu, sijui wapi huko palikuwa peusi jamani, huko haina haja hata kuelezea. Maana hakuna mfano. Nilikuwa unaona kiza tu, sehemu ambapo sipaelewi elewi. Ikaja kunitupa sehemu hata sipaelewi, na kuja kuinuka nikajikuta niko hivi. Ina maana kile kichupa nguvu zake ndo kimenigeuza mpaka sasa hivi nimekuwa hivi. Lakini naweza nikasema kwamba sasa hivi zile nguvu ndo ninaweza kuzimiliki, kwa sababu nimekuwa na uwezo mmoja mkubwa kabisa balaa. Sasa hivi ndugu yangu, naweza nikakaa kabisa nikajua hapa kijijini kuna tatizo sehemu gani, hapa kuna nikatibie sehemu gani. Yaani nina nguvu za kusema kabisa hapa mimi sehemu fulani mtu fulani anafanywa ubaya, na mimi nikaenda kabisa kama upepo, naweza nikafanya hivi pa, niko tayari, niko sehemu hiyo ambayo kuna tatizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata mimi ulijua wewe uliona kama mimi niko kwenye hali.
Ndiyo wewe nimekuona kwamba uko kwa tatizo hili, nikasema hapana, siwezi nikamwacha Mzumeni kwa sababu ni mtu ambaye uko umeishi vizuri na mimi.
Kingine, yaani umeona jinsi ulivyonikuta mimi na hili na wanakijiji wengine wote unaojua katika himaya hii ya Chekeleni wapo hivi hivi. Kama ulivyonikuta mimi pale chini. Wapo hivyo hivyo wanateseka. Yaani haya madudu umeona yanawasha. Yaani alikuwa anawasha sio mchezo na yanauma. Mateso ambayo nimeyapata mimi na wanakijiji wengine wanayapata vile vile. Usikie tu kwa mtu. Ila ukikupata ugonjwa.
Mzumeni
Naam.
alofanya hivi ni mtoto mdogo sana kiupande wa nguvu, Japokuwa na mwili mkubwa. Na ameamua hivi kama ili mradi akichafue hiki kijiji, na ili mradi amchafue chifu aonekane hawezi kukiendesha hiki kijiji. Sema chifu hajui yani anapatana na watu ambao wanamfanyia ubaya kwenye kijiji. Sasa mimi ninachokiamua, amefanyia ubaya ili mradi wanakijiji wote, sio wewe. Mimi naamini kuna wenzako kabisa na wanaumwa hivi.
Sasa ina maana yani sasa hivi una uwezo, unajua mambo mengi sana, kwa sababu mpaka unajua chifu anapitia mambo gani, mtu aliyofanya ubaya wote unawajua. Ina maana sasa hivi ushakuwa mtabibu.
Maana yake ndio hivyo, maana baada ya kufika siku 7 ndo kimenibadilisha nimekuwa hivi.
Da, hongera sana ndugu yangu.
Kitu sichokijua Mzumeni, chanzo kimeanzia mtoni kwenye maji. Yule mtu ubaya akauweka kwenye mto.
Ina maana yale maji ile tunakunywa ile tunaoga yanatokea matatizo.
Hilo ndio jibu lenyewe.
Yaani sio kawaida. Yaani kwanza wanawasha. Vinawasha, yaani huu moto nilikuwa navyo huu moto huu. Lakini nashangaa nainuka hapa nipo sawa.
Ya, mjomba, sasa ugonjwa mliopewa nyinyi lazima uwe uone washa. Na vile mtu kafanya vile ambe kabisa ili mradi mzurike, ili mradi tu mradi akomoe kijiji hiki, amkomoe na chifu. Lakini sawa, ukiulizwa kwamba bwana wewe umetibiwa vipi, kwa sababu wanakijiji naamini wote mtakuwa kama wewe nilivyo. Ukiulizwa wewe kakutibu nani, wewe hata usisite kuambia. Hata chifu akikuuliza, akikuita, mwambie kanitibu Kobelo.
Yaani ina maana mimi sasa hivi nisiogope nitembee kijijini, kwa sababu naona wanakijiji wakiniona watanishangaa. Nisiogope nitembee kama kawaida.
Ndiyo Mzumeni,
Na najua taarifa kwa chifu zitafika na nitaitwa. Nikiitwa niseme hivyo hivyo, yani kwamba Kobelo ndo amenitibu. Je, akihitaji kuonana na wewe inakuwaje?
haina shida.
Nikubali.
Akihitaji kuonana na mimi mwambie sawa, Kobelo yuko tayari kuja kuonana na wewe. Sasa hivi siwezi kuonana na yeye kwa sababu sasa hivi yeye bado ana kisasi na mimi, ama ananitafuta. Na mimi sasa hivi nina mipango yangu ambayo mpaka niweke sawa, hapo ndo nitapokaa sawa. Lakini akikuona wewe umepona, lazima nitafute mimi, na usisite kumwambia mimi nilipo,
Sawa, nimekuelewa.
maana hiki kijiji yeye hapo na mimi hapa ndio watetezi katika kijiji hiki. Sema kutokana na shirikiana na watu ambao wabaya wanamvunga vunga akili zake, ndio maana ananiona mimi mbaya. Lakini tukishirikiana kati yangu mimi na yeye ndio tutakiokoa hiki kijiji. Si umenielewa Mzumeni?
Nimekuelewa.
Ubaya huu na muda wa kwenda kuwaonyesha Kobelo nimerudi.
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah.
Yes. Yes. Nimepona mzee. Yaani hadi raha, yaani watu wenyewe wakiniona wanashangaa. Zamani nikaponaje? Ponaje? Nimepona yaani hivi. Fudani kabisa yani. Kijiji chote kinakuwa safi kabisa. Yaani sasa
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia.
Zumeni, mimi nakushangaa umepona. Hata sijui umeponaje ponaje. Wakati sisi tulikuwa tunaumwa kama ulivyokuwa tunaumwa mimi hapa na ulikuwa unaumwa hivyo hivyo.
sikiza ngwambie. Hiki kijiji chote kimepata mkombozi. Si unanielewa?
Na kusikiliza ongea, kusikiliza tu.
Ila kuna tatizo hili moja. Mkombozi lazima akutane na chifu. Wazungumze, wakubaliane ndo aanze kutibia wanakijiji.
Sasa basi naomba nipeleke mimi nikatibie. Mwanzo naumia na penzi chako mimi naumia nateseka.
Narudia tena. Mkombozi lazima akutane kwanza na chifu ndo aje kutibia.
Kwa hiyo hawezi kutibia mpaka utoe na chifu.
Ndo maana yake.
Basi ngoja nikamwambia chifu.
Pole bwana.
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah.
Ubaya, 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 ubaya.
Hii ndo yenyewe.
Sawa chifu.
Yaani hii ndo yenyewe. Nimehangaika sana. Ila hii ndo kiboko yao.
Ah, kumbe ndo hichi chifu wangu.
Hiki ndo kikubwa.
Swala limeisha chifu wangu. Swala dogo kabisa hili. Haiwezi katuhangaisha. Kumbe kinga ndo hiyo.
Heshima yako chifu.
Ushukuriwe.
Chifu, na shida.
Hebu tulia. Alafu useme shida ni nini?
Chifu, tazama sisi, mimi hapa naumia mwenzio, nilikuwa napata shida. Alafu sasa kinachonishtua zaidi chifu, wakati nakuja huku nimekutana na Mzumeni. Cha ajabu Mzumeni nimekuta amepona wakati sisi tulikuwa tunaumwa wote. Wakati namuuliza nani aliyekuponesha, aliniambia kwamba kuna mwokozi amefika katika kijiji chetu. Nikamwambia kwamba basi huyo mwokozi ambaye alikusaidia mpaka umepona, basi naomba unipeleke na mimi akanisaidia, sababu unafanya napata tabu. Akaniambia kwamba huyo mwokozi hawezi kutibia sisi mpaka uone na wewe chifu.
Bikipompi, unaionaje himaya yetu?
Nzuri. Yaani nimeipenda sana. Nzuri sana himaya yenu.
Ni kweli kabisa. Zinaona mazao yanavyonawiri.
Kama kawaida, yani imependeza.
Alafu Bikipompi, unajua nilichokuitia huku? Kuna jambo ambalo nataka kukuambia ambalo nilikuwa sijalipanga kukuambia kabisa Bikipompi. Huwezi amini.
Jambo gani tena Su?
Hivi unatambua ule ugonjwa kwenye himaya ya chifu nimeuleta mimi?
Mzumeni amepona.
Ndio chifu. Wewe kibakata chifu, basi mshawishi chifu atusaidie.
Sawa, nenda kwanza.
Ndio hapo.
Nitaita kikao cha watu wote.
Sasa ngoja basi nirudi huku kulipotokea.
Sawa sawa. Haya, nenda.
Baka chifu silikoje?
Mzumeni kapona. Kinguya,
Ndio chifu.
kaniitie Mzumeni. Haraka sana uje naye hapa. Uje naye hapa.
Sawa chifu wangu.
Kila kukicha nyeo, mnalianzisha nyeo, nimeshawacha.
Mzumeni amepona.
Unasemaje?
Amini hivyo.
Hilo kweli unaloongea Mwamvua?
Ule ugonjwa nimeuleta mimi Mwamvua. Alafu ujue chifu amekuchukia wewe, Kiza na mama Kivunde. Unajua kwa sababu gani? Chifu amejua kwamba ule ugonjwa nyinyi ndio mliouleta pale kijijini.
Hilo kweli unaloongea.
Yeye alitambua kwamba nyinyi ndio mmeleta ule ugonjwa. Kumbe ule ugonjwa nimeuleta mimi Mwamvua. Sasa mimi nachotaka kufanya kitu kimoja. Sisi wote watatu, wewe, mama Kivunde na Kiza, tuungane letu liwe hili moja. Tunatoka kwenye himaya yetu, tunaenda kwenye himaya ya chifu. Tunafanya mambo yetu. Yaani mpaka tuhakikishe yule chifu tumemng'oa.
Nilikuagiza. Mzumeni yuko wapi?
Mzumeni.
Heshima yako chifu.
Ushukuriwe. Kaa hapa.
Nimeitikia wito wako chifu.
Sawa sawa. Mzumeni, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Na kushangaa wanaimaya wote wanaumwa, ila wewe upo katika hali hii. Imekuwaje?
Chifu, jambo ambalo wewe ulifahamu, mimi nimepata tiba.
Tiba umeipata wapi wakati mimi tiba naendelea kuishughulikia?
Chifu, tiba nimepatiwa na Kubelo.
Kwanza nimefurahi.
Kwa sababu chifu amenifukuza kama mbwa, na yule mtoto mimi nimemlea tangu wazazi wake walipofariki, kuanzia mdogo mpaka alikofikia. Leo ananifukuza. Yaani uwa ubaya nitaenda kumfanyia pale, hata amini. Yaani ubaya ubayani tu.
Sikiliza Binti Pombe, naomba uniamini. Yaani watahangaika sana pale kwenye himaya ya chifu kwa ule ugonjwa niliouweka mimi pale, watahangaika sana, watajikuna sana na watamaliza waganga. Hakuna mganga yoyote atakayeweza kutibia ule ugonjwa zaidi ya kwangu mimi.
Yaani nimefurahi sana. Yaani hapa ni kazi ni kazi, ubaya ni ubaya tu, kuusambaza kijiji cha Chekeleni watajua kwa nini wametufukuza. Na chifu atajijutia.
Sawa sawa.
Nilishamwambia utajuta na atajuta.
Yaani hapa ubaya ubayani, kwa sababu chifu anataka kujifanya kwamba yeye anajua sana. Baba yake niliishi naye vizuri, kuna mambo alinikwaza nikamtendea jambo mpaka leo amepotea. Sasa na yeye anataka akamfuate baba yake alipo. Sasa Bikipompi, tutoke tena tukaendelee na majukumu mengine.
Kwa kuungana. Sawa.
Kobelo ndiye amenitibia.
Kobelo?
Ndiyo Kobelo.
Kobelo yuko wapi?
Chief, Kobelo yupo. Na yeye ndiye amenitibia mimi. Na amenipa maagizo baada ya kunitibia nizunguke katika himaya hii yote, niwe na amani, nisimwogope mtu aina yoyote. Na anaamini kwamba wewe utapata taarifa kwa wanaimaya endapo akiniona mimi mzima. Na ameniambia kwamba wewe ukipata taarifa lazima utaniita. Na ukiniita nisisite kuja kwako. Na nikija ukiniuliza habari zozote kuhusiana na Kobelo, nikubali kwamba Kobelo yupo na yupo tayari kuja endapo utamhitaji.
Kobelo ndo ambaye amekutibia
Ndio.
na halipo napajua.
Napafahamu vizuri sana.
Mfikishie taarifa hizi Kobelo, mwambie na muhitaji haraka sana. Sawa, mwambie Kobelo na muhitaji haraka sana, kwa sababu matatizo ambayo wanapitia wanaimani wenzake anayaona na yanaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo asilifumbie macho hili, aje atoe tiba kwa wanaimaya wote. Sawa
Sawa chifu, nimekuelewa. Nitampelekea taarifa Kobelo na nitamuuliza lini na muda gani atakuwa na nafasi au atakuwa tayari kuja kuonana na wewe.
sawa,
Ila nikwambie jambo moja chifu, fanya majukumu yako kwa wakati. Itafikia wakati utashindwa kufanya majukumu yako kwa wakati. Basi chifu, naomba ruksa niende.
unaweza ukaenda. Liweke sana akilini.
Heshima yako, nimekuelewa.
Kila kukicha nyie mnalianzisha nyie nimeshawa.
Kinguya, sasa bila kuchelewa mfuatilie huyu, fanya haraka.
Ndiyo chifu, haina shida chifu wangu.
Kila kukicha nyie mnalianzisha nyie nimeshawachoka nyie nyie, mara naona mnauleta ubaya, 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 mmeuanzisha ubaya, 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 mara naona mnauleta ubaya, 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 mnautaka ubaya, ubaya, ubaya.
Atakuwa wapi huyu Kobelo? Hapa una pacha sasa, atakuwa huku, atakuwa huku. Kwa niende tu.
Mzumeni.
Kobelo. Vipi?
Huyu Mzumeni lazima nimuone. Mbona kuna nichanganya hapa? Takuwa kaenda huku wala huku. Huyu aweza kanichezea mchezo, lazima nimuone na lazima nimpeleke kwa chifu nijue kwamba Kobelo anakaa wapi. Naamini kabisa huyu Kobelo anapokaa anapajua. Sasa huyu nahisi kaelekea huku. Pua zangu naamini kabisa zinanukia vizuri, Naamini kabisa yupo huku. Sasa ngoja vikaumane huku.
Nyumbani kwangu hapa.
Eh.
Nimefikaje?
Wewe unashaogopa nini au unashangaa nini? Sasa hivi ndo nguvu zetu za kichupa chetu. Na sio haya tu. Afu kwa unafuatiliwa. Haya, nipe taarifa. Wewe Mzumeni wewe. Ukiwa hata zote.
Njoo tukae hapa kwanza. Ndugu yangu, kama nguvu za kichupa ndo hivi, muda mwingine unipe taarifa. Naweza nikapiga kelele.
Hatari.
Hatari sana.
Sawa. Hiki kitu ndio nilichokuwa nakitaka. Nipe taarifa za huko.
Bwana, mimi nimetoka kwa chifu. Na kama maelekezo ulionipa mara ya kwanza kwamba nitembee katika hiki kijiji, na Neymar akishaniona atapeleka taarifa kwa chifu. Na imani wamepeleka, na chifu akaniita. Ila baada ya kuniita ikabidi na mimi niwe mwazi kwake. Nikampa taarifa. Kobelo ndiye amenitibu. Na ameniambia nitembee katika himaya hii nisimuogope yoyote. Na alikuwa na imani kwamba wewe utaniita. Na nimekuja. Kobelo ndiye amenitibu na yupo. Muda wowote saa yoyote ukimhitaji anapatikana. Ila lazima nimpelekee kwanza taarifa. Akaniambia mlete mlete. Bwana Imana anaangamia, nikamwambia sawa nitamleta. Ila ngoja nimpelekee taarifa kwanza. Nisisitiza sana sana. Au twende wote? Nikamwambia a, nitaenda mimi mwenyewe. Nenda na Kinguya, nikamwambia a, nitaenda mimi mwenyewe. Alafu nitakuletea majibu. Sasa ndugu yangu, unasemaje juu ya hilo? Twende?
Mzumeni. Mimi yote ambayo kwa naendelea mimi nimeyaona. Yaani sasa hapa unahamisha tu kurasa. Maandishi yale yale. Kipindi ambacho yote aliyokuambia na kipindi ambacho wewe kukuambia bwana kamlete, akaja akamtuma na kisaidizi chake.
Ina maana alimtuma Kinguya anifuate.
Ndio. Ndio maana hapa nilipokuita Mzumeni alikuwepo nyuma yetu kwa anatufuatilia. Ndio maana mimi nikaondoka na wewe kama upepo. Lakini yule kweli mimi mkiwa mnaongea yote nimeona, nimeyasikia. Sasa hiki kitu mimi ndio nilikuwa nachokitaka. Ili mradi kijiji chetu kiwe salama. Sasa muda wote kuanzia sasa hivi, kama mradi kasema hivyo, mimi niko tayari.
Sawa. Nikisharudisha taarifa hiyo, naamini kabla sijaenda ataniuliza swali. Au akiniuliza swali tunakutana wapi, nimpe jibu gani?
Hata nyumbani kwake, lakini hapana, kule kule napokaga kwenye msitu wa migomba.
Ah, tunakutana mara nyingi sana bana.
Ndio.
Basi sawa, hilo limeisha.
Basi sawa. Sasa hivi ndugu yangu, wewe vivyo tunavyotaka. Unataka nani? Tunaondoka tu. Tunayayuka tu.
Sema hii nimeipenda sana.
Ni nzuri.
Natamani siku na mimi niijaribu.
Sawa, au tuondoke?
Ah, sasa hivi naogopa kuvunjika. Maana hapo wenyewe moyo wote mpaka ukapiga pu.
Wewe hata ukitaka twende Kisaki mdau. Tunaondoka Kisaki. Nikifumba tu tukifumbua Kisaki wa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi sawa. Maono yangu anasema wanakijiji wanateseka sana. Watu wanazidi kuumia kutokana na ugonjwa uliokutibu.
Basi inabidi nifanye kazi kwa haraka, niende kwa chifu. Ikiwezekana hata sasa hivi.
Hatari. Angalia anapojikuna namna hii. Hivi namna hii.
Yule mwingine umemwona?
Siamini.
Wanajikuna.
Mimi nimekwambia Bikipompi, mimi ndio kila kitu hapa kijijini. Hakuna mtu atakayewaponesha zaidi ya kwangu mimi. Unakumbuka ile kauli yangu kule? Unaikumbuka?
Una hatari.
Hey, mimi ndio mwenyewe Bikipompi.
Una hata huruma. Hatari.
Jamani, ona.
Kujikuna kule.
Yani
Mzumeni yule yule.
Vipi? Fresh.
Wewe umepona vipi?
Mimi nimepona eh. Ila naamini tiba kwa wanakijiji wote ipo mbioni kupatikana. Hapa nilikuwa naelekea kwa chifu. Na imani nikitoka kwa chifu nikirudi, wanakijiji wote mtatibiwa na mtakuwa sawa.
Huyo huyo Mzumeni huyo huyo. Nakapona. Pale.
Wewe. Kweli?
Unaelekea wapi kwa?
Naelekea bondeni.
Basi tuongozane.
Mimi nilikwambia nini shoga? Mimi si nilikwambia hiki kijiji achana naye, hiki kijiji kina ubaya.
Sitaki kuamini.
Ulijitapa siku ile.
Kweli?
Nilikwambia nini? Si umeona?
Ugonjwa hana. Bikipompi. Macho yangu au
Hiki kijiji kina ubaya. Ubaya ubaya ni kweli. Unaona ule?
Bikipompi. Yaani nahisi nimevurugwa ghafla. Nahisi nimevurugwa ghafla. Sikia nikwambie Bikipompi, hapa kuna mchezo unaochezeka. Yaani amini hivyo. Kuna mchezo unaochezeka hapa. Unajua ipo vipi? Kiza. Kiza ananisaliti mimi. Umenielewa Bikipompi? Kiza ananisaliti kwa sababu Kiza ndio itakuwa amemponesha yule mtoto. Hakuna mwingine yoyote. Umenielewa Bikipompi?
Nimekuelewa.
Sasa sikia nikwambie kitu. Maana hapa nahisi kuchanganyikiwa. Hapa tuondoke, twende kwenye irada kule tukaangalie. Kwenye irada yangu itaniambia mimi kila kitu na nitajua hatima ya Kiza iko vipi. Tuondoke. Maana hili tatizo linaniumiza sana kichwa.
Kipompi mjukuu wangu, naomba unisikilize. Umeona tuko imaa mpya ye? Ukimwona tu Mzumeni mfanyie kitu kibaya sana. Ubaya ubaya tu. Umenielewa? Nimekwambia nini? Mfanyie kitu kibaya sana. Unaona kutuko imaa nyingine kwa Mwamvua huku ndio tulikwamia wote, tushafukuzwa kule. Yaani ninataka nifanye kitu kibaya, hawatasahau kijiji kile cha Chekeleni, hawatanisahau. Na hasa huyo chifu. Hey. Yaani ukimwona tu Mzumeni mfanyie kitu kibaya, nisikie tu. Umesikia? Sawa. Afadhali mjukuu wangu kaondoka Kipompi. Ngoja niondoke nifuate Mwamvua.
Unataka kufanya nini?
Wewe Kobelo unanitakia nini?
Mmenichokoza siku nyingi, ila nakaa kimya, so kama siwezi kuongea. Safari hii
Chifu, mtoto mdogo tu huyu aweze akatusumbua, niachie mwenyewe huyu.
Ziki wangu huwezi, wewe bado mtoto. Hala. Hala.
mmenichokoza siku nyingi, ila nakaa kimya, so kama siwezi kuongea. Safari hii mmezingua, msonijua leo ndo mtanijua. Awamu hii msisubutu kuleta ndondo, maana leo hatoki mtu. Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya, sambona mnataka kulia ubaya, si mmeutaka wenyewe ubaya, hakuna leo kukimbia ubaya, nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah, yeah. Ubaya, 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 ubaya,